Mheshimiwa Jackline Msongozi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Naibu Waziri wa Fedha, napenda kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa ambayo ni food basket nchini Tanzania, serikali inachukua hatua gani za makusudi za kuweka benki hii kila mkoa badala ya kuweka benki hii kikanda? Swali la pili, ili kuboresha uchumi wa viwanda tunaotarajia ambao kimsingi malighafi zinatokana na kilimo 75%. Je, serikali iko tayari kuongeza ruzuku ya mbolea ili mbolea iuzwe shilingi 10,000 kila mfuko wa kilo 50,000 badala ya mfuko ambao unauzwa sasa shilingi 60,000 mpaka 65?
Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kunipa nafasi ili niweze kufafanua swali la Mheshimiwa Mbunge Jackline Msongozi wa Viti Maalum kutoka mkoa wa Ruvuma, hususan katika kile kipengele chake cha B kuhusu ruzuku katika swala zima la mbolea. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama Wizara ya Kilimo, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wangu siku chache zilizopita, ni kwamba tuko katika mkakati na mpango maalum katika bunge hili la bajeti kuhakikisha kwamba ule mfumo wa ununuzi wa mbolea pamoja, tutawaletea semina waheshimiwa wabunge wote ili waweze kujua nini maana ya bei elekezi ya mbolea, ili waweze kuwa na uelewa mpana nini maana ya kutoka kule kwenye ruzuku na sasa hivi tuko katika mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja. Nakushukuru.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.